Africans kutokea kwa wananchi Young Africans ambao leo wamepata nafasi ama wamefanikiwa kuweza kumalizana na nyota huyu ambaye alikuwa akiimbwa sana, namzungumzia Mussa Balla Conte ambaye amezungumzwa sana. Kwa hiyo kwa sasa ni kwamba tayari nyota huyu wa CS Sfaxien tayari ni mali ya wananchi Young Africans. Aliwindwa sana na Simba Dar es Salaam na vyombo mbalimbali vilikuwa vimeripoti sana kuhusiana na nyota huyu kuweza kumalizana na Simba Sports Club, lakini sisi kupitia michezo leo tulikuambia kwamba nyota huyu tayari ni mali ya wananchi Young Africans, na hatimaye hii leo Young Africans wamemtambulisha rasmi mwalimu. Ni nyota ambaye Simba walikuwa wakimhitaji sana, na hii pengine ni kutokana na performance yake ama uwezo wake. Ni mchezaji mdogo kabisa kinda huyu, ana umri wa miaka 21, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha CS Sfaxien, na sio tu kwa kubahatisha, ni nafasi ya kudumu. Ni mchezaji wa aina gani wananchi Young Africans wamemnasa?
Bahati mbaya ni kwamba mimi binafsi sijapata sana kumuona akicheza, lakini kuna namna ambavyo unaweza kusema kwamba ukiona mti fulani katika yani mti fulani katika miti mingi ukawa unatupiwa tupiwa sana mawe, unagundua kwamba una kitu. So far ni mchezaji ambaye katika mitandao ya kijamii alikuwa amechukua nafasi sana, kwamba inatajwa kwamba Simba walipeleka ofa na Young Africans na wenyewe walipeleka ofa, na timu nyingine vile vile. Lakini kwa haraka haraka nilikuwa nimejaribu kupitia wasifu wake. Kwanza ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, miaka 21. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo maanake ni mchezaji ambaye anaweza akatumika kwa, yani bado ana muda mwingi wa kucheza. Lakini unajua kuna vitu ambavyo unaweza kawa unajiuliza maswali. Yani kuna vitu ambavyo vinaweza kawa yani ukijiuliza unapata majibu hapapo kwa papo. Timu za kule kaskazini, yani nchi kama hizi Tunisia, sio labda Morocco, Algeria, Misri, ukiona kuna mchezaji anatoka nje ya nchi hizo, anacheza yani anatoka kwenye mataifa mengine, anacheza soka katika timu za kaskazini na anapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza, ujue kwamba ana kitu ndani yake, kwa sababu kwanza wenzetu wana yani sera zao haziruhusu kuwa na wachezaji wengi kutoka mataifa ya kigeni. Kwa hiyo ukiona mchezaji ambaye anatoka labda Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, alafu anakwenda kucheza soka nchini Tunisia labda au Misri au Morocco labda, ujue kwamba ana kitu fulani cha tofauti. That's why imefikia hatua mpaka Waarabu wakamwamini wakamsajili, ujue kwamba ana kitu. Yaani najaribu kuongea hilo ili kucement kwamba ni mchezaji ambaye lazima atakuna kitu ambacho anacho ndani yake. So far kitu ambacho binafsi yani jioni ya leo baada ya kuona ile taarifa rasmi kwenye vyanzo rasmi vya Young Africans, nikasema kwamba it's okay. Yani kuna wakati mwingine yani umefanya dili limetiki, ili yani unajua mimi nilikuwa nazungumza lugha moja, nikasema kwamba ili wasitumalizie nani mabando yetu, yani ya kuangalia mara umeangalia kwa huku, umeangalia huku, umeangalia kwa huyu, umeenda huyu ameandika hivi, huyu ameandika vile. Young Africans kwa leo manake hawajatupa shida ya kufungua fungua kwenye akaunti nyingi labda zusu za Instagram, za Facebook na kuangalia angalia bana huyu ameandika nini, huyu ameandika nini. Wamekuja wamekamilisha dili, then wame expose, wameweka wazi kwamba dili limesha kamilika, dili done. Kwa hiyo mimi kwangu ni jambo zuri. Kwa sasa tusubiri tu wakati ufike, tuone. Unajua namalizia hivyo kwa sababu Ni mchezaji anakuja kucheza kwenye timu ya Young Africans, lakini na mimi naamini katika nafasi yake vile vile kuna wachezaji wengine ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans, lakini vile vile inawezekana kuna wengine ambao Young Africans itawasajili. Sasa kwamba anakuja kung'ara ama la, hilo sasa ni swala jingine, ni swala tu la fanyaje la kusubiri.
Na kwa namna hiyo huyu ni mchezaji ambaye anacheza eneo ambalo anacheza Khalid Aucho, na issue ya Khalid Aucho na Young Africans mpaka sasa hivi bado hawajafikia mwafaka wa kuweza kumuongezea mkataba nyota huyu. Kama vijana pia ni nafasi ya kuweza kufahamisha. Inawezekana Young Africans wakamtazama Moussa Balla Conte kama mbadala sasa wa Khalid Aucho ambaye umri wake umesogea sana mwalimu.
Of course yes. Yani wao nafikiri focus yao ndio hiyo kwamba wanatafuta kiungo mwingine mbadala, lakini sasa yote kwa yote ni wakati wa kusubiri sasa. Unajua uzuri wake siku hizi mpira unachezwa hadharani na yani sio siku hizi mpira unachezwa hadharani. Sema siku hizi kitu ambacho kimeongezeka ni kwamba tunaangalia mechi live. Kwa hiyo siku ambayo Conte atacheza majibu tutaanza kweli kujitengenezea sisi wenyewe kwamba kweli huyu ni mbadala sahihi wa Khalid Aucho. Yani kama atacheza kama alivyokuwa anacheza Aucho au zaidi alivyokuwa anacheza Aucho. Lakini kama akionekana kwamba sio mbadala sahihi wa Khalid Aucho, vile vile majibu tutakuwa nayo kwa sababu ni yule ni mchezaji. Kwa hiyo tusubiri. Kama ambavyo nimesema profile, yani wasifu wake ni mzuri na historia yake vile vile ni nzuri. Sasa anakuja kwenye timu nyingine, na unajua nikiongea hivi watu wanaweza wasinielewe, lakini kimpira wale mashabiki wa mpira wanaweza kawa wananielewa kwamba mchezaji anaweza akawa ni bora, yani yupo katika kiwango, lakini akaenda kwenye timu nyingine ukashangaa huyu ndio yule yule kweli ambaye alikuwa timu fulani, mbona huku na nafasi yake inaonekana kuwa finyu. Kwa hiyo kuna kuingia kwenye mfumo wa mwalimu, lakini kuna kukutana na mchezaji mwingine ambaye anaonekana kuwa mzuri zaidi yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ligi itakapoanza, kwa hilo swali lako sasa, tutakuwa na majibu kwamba kweli huyu ni mbadala sahihi wa Khalid Aucho, kwa maana amekuja kweli kuziba pengo lake ama la.
Okay, sawa. Wewe comment yako pia ni ipi kwenye hili ambalo tunalijadili hapa? Tuambie nafasi ya Conte pale Young Africans unaionaje? Pengine itakuwa vyema kweli kweli.